Ndoa kuna nini tena?
Sitacha kuimba kuhusu mambo ya ndoa, maana nasikia nje huko mambo yanaendelea. Hapa na pale imeandikwa kuna dawa za mapenzi, funga kwenye kiuno na kidogo weka ndani ya supu.
Ajabu.
Wamesahau kwamba maisha ya watu wawili ni kama safari ndefu yenye milima, mabonde. Haihitaji dawa za kulevya au kiburi, bali wawili hutembea pamoja kwa mapatano. Wacha kuchanganya akili na mambo mengi, nasema wawili hutembea pamoja kwa mapatano.
Sioni kitu.
Sitaki kuwatangaza majina ndugu waliozozana. Mke kawa wa kwanza kumchapa vikali mmewe. Jirani walipoingia kumpata bwana nalia, mke kufunga mizigo yake akiwa amenuna. Jirani walipouliza nini kaendelea huku, jamaa kasema vijijini mtu wake kafa. Jirani walipojiandaa kuomboleza pamoja, jamaa katoroka isijulikane, kumbe alichapwa.
Kuna nini humu? Mtu kafa wapi? Hakuna, alitandikwa huyu.
Matengano yalipofanyika ndipo kila mmoja katambua faida ya maisha yao wawili. Nestor naimba kuwa karibu naye ni kitu bora zaidi kuliko kuwa single. Wachana na dawa za dokta kutoka na hiji. Dawa moja ninayojua ni Simba wa Yuda. Nestor natangaza kuwa karibu naye ni kitu bora zaidi kuliko kuwa mwenyewe.
Mpende huyu wako, maana ni Mungu alikupa. Usimwangalie udhaifu wake, shukuru Mungu, maana uliangukia. Twende kazi.
Huyu wako uliangukia, nasema huyu uliangukia. Uliza yule ana atakueleza. Ukweli ni kwamba uliangukia. Shukuru Mungu we. Yeah.
Huyu wako uliangukia wewe, uliangukia, eh.
Huyu wako uliangukia, nasema huyu uliangukia. Uliza yule ana atakueleza. Ukweli ni kwamba uliangukia. Shukuru Mungu we. Yeah.
Mupendane siku zote wewe, pendaneni, uliangukia,
Huyu wako uliangukia, nasema huyu uliangukia.
shukuru Mungu.
Uliza yule ana atakueleza. Ukweli ni kwamba uliangukia. Shukuru Mungu we. Yeah.
Nestor naimba uliangukia wewe,
Huyu wako uliangukia, nasema huyu uliangukia.
uliangukia, ya ya ya,
Uliza yule ana atakueleza.